Ukoje kwamba kila kazi ni lazima mtu awe na mkataba na mkataba uwe ni wa muda gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, tuna mikataba ya aina tatu.
Mhm.
Kuna mkataba mmoja, huu ni mkataba usiokuwa na ukomo wa muda, sawa, au wakati mwingine tunauita mkataba wa kudumu, na huu ndio mkataba ambao unatolewa kwa wafanyakazi walio wengi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani mfanyakazi anapewa mkataba kwamba umeajiriwa leo, lakini mkataba hauelezi kwamba mkataba huo utaisha lini, isipokuwa mkataba utaisha kutokana na matukio mbalimbali yaliyoainishwa kisheria.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, pale ambapo mfanyakazi ataamua kuacha kazi akifuata taratibu, mkataba ule utakuwa umeisha.
Mhm.
Au mwajiri kwa sababu moja au nyingine akaamua kumwachisha kazi mfanyakazi kwa kufuata taratibu, mkataba huo utakuwa umeisha.
Mhm. Umeisha. Mm.
Au mfanyakazi atakapofariki labda, basi mkataba huo utakuwa umeisha. Sawa, hiyo ni aina moja.
Mhm.
Aina ya pili ni mkataba wa muda maalum.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Sasa mkataba huu wa muda maalum kwa mujibu wa sheria unatakiwa usipungue miezi 12.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Na unatakiwa utolewe kwa makundi mawili tu ya wafanyakazi.
Mhm.
Kundi la kwanza ni wafanyakazi wataalamu, kwa mfano walimu, madaktari, mainjinia, sawa.
Mhm. Mhm.
Na kundi la pili ni kwa wafanyakazi ambao wako katika ngazi ya management au usimamizi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya mkataba. Alafu aina ya tatu ya mkataba ni mkataba wa kazi maalum. Sasa huu mkataba wa kazi maalum wenyewe pia hauna muda maalum wa kazi, isipokuwa unategemea ile kazi itakavyomalizika. Kwa hiyo kazi hiyo labda kama ni ya miezi 6 ikiisha, kwa mfano kujenga nyumba, mfanyakazi anaweza kupewa mkataba kwamba nataka unifungie labda taa, unipigie, uniwekee sakafu kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo hiyo kazi ikiisha na mkataba unakuwa umeisha, sawa.
Umeisha. Mhm.
Lakini sheria inasema kwamba mkataba huo, I mean, kazi hiyo isiwe ni ya kujirudia rudia.
Mhm.
Kwa sababu kumetokea desturi kwamba kuna baadhi ya waajiri wanatoa mikataba hii ya kazi maalum kwa kazi zinazojirudia. Unakuta mtu anapewa mkataba huo lakini anaendelea kuwepo hapo hata zaidi ya miaka 10. Yaani mkataba labda wa miezi 3, baadaye anaongezwa tena miezi 3, lakini kwa kazi hiyo hiyo. Sasa hiyo ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo hiyo ndio mikataba ya aina tatu ambayo inatolewa. Sasa tukirudi kwa upande wa wafanyakazi wa majumbani ambao sasa wanaangukia katika kundi la wafanyakazi walio wengi, hao wanatakiwa wapewe mkataba usiokuwa na muda maalum.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani huo mkataba hauna ukomo kwamba atakuwepo pale na kwamba mkataba unaweza ukasitishwa kulingana na mazingira na sheria inavyosema.